Mtazamaji, watu 14 miongoni mwao watu wazima 10 na watoto 4 wamefariki dunia baada ya ajali iliyotokea katika eneo la Kakwamunyen katika barabara ya Lodwar kuelekea Kakuma, kaunti ya Turkana. Ajali hiyo kadhalika imewaacha watu wengine 13 wakiwa wamejeruhiwa vibaya na wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Lodwar. Inasemekana kuwa dereva wa lori alikuwa ama lililokuwa likisafirisha mizigo alijaribu kuepuka kuigonga ngamia alikuwa akivuka barabara na lori hilo likapoteza mwelekeo. Helen Aura anaarifu kwa kina.
Hali ya majonzi na kilio ilitanda katika eneo la Kakwamunyen baada ya ajali iliyosababisha maafa ya watu 14 kutokea. Hii ni baada ya lori moja iliyokuwa ikiwasafirisha abiria katika barabara ya Lodwar Kakuma kupoteza mwelekeo na kuanguka kwenye mtaro saa 4 Jumamosi.
Pata habari, tumekimbia mbio.
Wahudumu wa afya hawakuchelewa huku wakitoa usaidizi wa dharura kwa majeruhi 13 waliofikishwa katika hospitali ya rufaa ya Lodwar ili kupata matibabu.
Akagonga ngamia ya mwisho, ngamia tu sio kubwa sana, ikagonga nyuma hapo hivi. Sasa tairi ikalipuka, ya mbele ikalipuka ikabasi. Sasa gari kaenda tu ikiendelea hivi. Sasa tukaingia kwa mtaro hivi, gari kama hivi.
Japokuwa mbinu ya usafiri katika kaunti ya Turkana ni lori, washikadau wanasema kuwa kupotezwa kwa watu 14 kwa ajali moja sio jambo la kawaida, huku wakitaka madereva kuzingatia usalama barabarani, huku wakihimizwa kutoendesha magari kwa kasi, kwani watu hao walikuwa wakisafirishwa pamoja na mizigo katika lori hilo.
13. They are currently at fairly good condition and are going treatment at the hospital. The situation is currently at calm and we feel things are going on well.
Miongoni mwa watu 14 waliofariki ni wanawake 8, wanaume 3 na watoto wa kiume 3. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika chumba cha maiti katika hospitali ya rufaa ya Lodwar. Helen Aura, NTV.